Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ambayo ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo baba yake na Irene alikuwa ameulizwa swali na mke wake kwamba yeye alikuwa anachukuliaje juu ya jambo hili la mahusiano ya mtoto wao Irene. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 13 ambayo mwendelezo kama utahitaji kwa haraka zaidi kuanzia season 1 yote pamoja na season 2 mwendelezo, basi utaupata kwa kudownload application ya SMX app huko Play Store. Hivi baba Irene, unalichukuliaje swala hili? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti tulivu ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada wa kulizuia penzi hilo la Irene. Nadhani unahitaji kuzungumza na Irene juu ya hili na akatueleze tu kabisa nia ya huyo kijana ni ipi na ni kwa nini amchague yeye. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Dr. Simon ambaye alikuwa anaendesha gari kurudi nyumbani. Lakini baba Irene, nadhani swala hili usiniachie mimi peke yangu. Naomba tukae na mtoto wote kwa pamoja na tuzungumze naye. Alizungumza vile mama dokta, na hapo Dr. Simon ambaye alikuwa na ujua umakini wa mke wake kwa mtoto wao akamtoa wasiwasi kabisa. Sidhani kama tunahitaji kuwa makini kiasi hicho mke wangu, kwa sababu kama mtu mwenyewe amesifiwa vile na Bwana Kidenya, basi atakuwa ni mtu mzuri tu, japo hatujui kipato chake na maisha yake kwa ujumla yatakuwaje. Alizungumza vile Dr. Simon. Hapana baba Irene, hujua kwamba wakati mwingine ukizungumza wewe kama baba inakuwa na msisitizo zaidi na kumfanya Irene aelewe kwa haraka. Alizungumza vile mama Irene akiwa anaonyesha wazi nia yake ilikuwa ni kuzuia penzi la mwanae. Lakini mama Irene, kaa ukijua kwamba tuwezi kuendelea kumzuia Irene asiwe na mpenzi, kwa sababu zaidi ya hapo tutakuwa tunamsababishia tu matatizo ya akili. Na pili, lengo letu ni kumjua tu huyo kijana pamoja na malengo yao tu basi. Alizungumza vile Dr. Simon, na hapo mama Irene ambaye alijua kabisa kwamba akimtaja huyo mwanaume mume wake atamshangaa kwa kuficha siri hiyo kwa siku nyingi, alipata wazo la haraka ambalo alijua kabisa litazuia mapenzi ya mwanaye na kijana Eric yasiendelee na kuota mizizi. Alafu mume wangu, mimi naona tusimchosha mtoto kabisa kwa safari ya shambani. Tuwapigie simu tu wale watu kwamba tutaonana nao weekend ijayo. Ushauri huu ulimshangaza sana Dr. Simon ambaye alipunguza mwendo wa gari na kumtazama mke wake tu. Mama Irene, mwache mtoto akatembee, huone kwamba atakuwa anajifunza mengi, na tena bahati nzuri atakuwa na Eric kijana mstaarabu na mwenye kujiheshimu pia. Alizungumza vile Dr. Simon kwa sauti ya upole iliyokuwa na kuja msisitizo hivi, na alizidi kumvunja nguvu zaidi mke wake. Na itakuwaje kama huyo kijana atakuwa ndio Eric mwenyewe? Alizungumza vile mama dokta, na hapo dokta mwenyewe akasimamisha gari kabisa na kuonekana akiwa anagandisha macho kwa mke wake. Ni kama alikuwa anatazama kitu fulani kwenye paji la uso wake mke wake hivi kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kutabasamu taratibu. Kama ni hivyo basi nitawafungisha ndoa ya haraka sana, kwa sababu sidhani kabisa kama mwanao atampata kijana mwenye busara na mwenye kujituma kama Eric. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anaonyesha wazi kabisa alikuwa anatamani kitu kama hicho kitokee, na alikuwa anazidi kumshangaza zaidi mke wake. Bila shaka baadaye utaniambia kwamba ulikuwa unatania. Alizungumza vile mke wa Dr. Simon, na huko Dr. Simon alikuwa anaondoa gari. Hapana mke wangu, unajua kwamba pesa ni kitu ambacho kinaweza kutafutwa eh? Maana hata Irene mwenyewe pesa hana. Pesa yote anatutegemea sisi kama wazazi, lakini tunamtengenezea maisha ya kupata pesa na maisha mazuri, kama ambavyo pia tutafanya kwa Eric kama yeye ndio atakuwa ni mchumba wa Irene. Alizungumza vile Bwana Simon kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha furaha ya wazi kabisa. Safari yao iliendelea taratibu na walikuwa wanakubaliana kwamba Jumapili jioni watakaa na binti yao kusudi awaeleze kuhusu mahusiano yake mapya na huyo mwanaume aliyekuwa amekwenda naye kwenye ubatizo, na awaeleze pia walikuwa na mpango gani. Margaret ambaye alikuwa nyumbani kwa watu ameshaanza kupata nafuu kutokana na kile ambacho alikuwa amefanyiwa Jumapili iliyopita. Alizidi kulichukia sana penzi la Irene pamoja na Eric. Alikuwa anaona kwamba penzi hilo ndilo lililokuwa linafanya Eric asiwe na mpango na yeye kama ilivyokuwa zamani. Maana jinsi Eric alivyokuwa anamfuata na kumbembeleza Ilikuwa inamfanya Margaret ajione kwamba na yeye alikuwa ni mwanamke mwenye thamani yake, kwa sababu karibia wanaume wote aliokuwa ametembea nao, yani kama sio kwamba yeye ndio alikuwa anajipeleka, basi alikuwa ametembea nao kwa siku ya kwanza tu baada ya kukutana, baada ya kunywa bia zao. Kwa ufupi ni kwamba Margaret alikuwa hakumbuki kabisa lini mara ya mwisho kutongozwa. Zaidi alikuwa anatongozwa na Eric tu ambaye huyo alikuwa anamzungusha kila siku. Lazima nihakikishe kwamba wanaachana. Haiwezekani kabisa Eric. Yaani Eric mimi ananidharau hivi? Ama atakuwa alijua nilichofanyiwa siku ile? Alikuwa anawaza vile Margaret ambaye sasa hakuwa na wazo la pesa ya kununulia simu tena, maana alikuwa anajua kabisa kwamba akienda kuiuza ile bangili basi atapata pesa nyingi sana ambayo itamsaidia kununua simu nzuri. Na nikiona vipi nitamwambia shangazi kusudi awakataze kabisa. Ye kila siku si ananisemaga mimi kwamba napenda wanaume. Aliendelea tu kuwaza vile Margaret. Mbogolendi tayari maandalizi ya kikao kwenye jengo la baraza la mfalme kilikuwa kinaandaliwa. Kilikuwa ni kikao ambacho kwa kawaida kinafanyika kikihusisha wajumbe na viongozi wa majimbo yote ya Mbogolendi. Kwa nchi za kisasa ungesema kwamba ilikuwa ni bunge. Taarifa ya kikao ilizidi kusambaa sehemu nyingi sana za dunia kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, ambavyo watu wengi na sehemu mbalimbali za dunia walianza kujiandaa kwa safari ya kwenda Mbogolendi kushuhudia kijana akiwa anachagua msichana mrembo wa kuoa. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa watu wengi pamoja na baadhi ya ndugu wa karibu wa Mfalme Eugene wa pili. Furaha zaidi ilikuwa ni kwa mtoto wa kwanza wa Bwana Higino, kaka yake Mfalme Eugene. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, hali ilikuwa ni tofauti kabisa kwa mfalme ambaye huyo mara nyingi alikuwa anajifungia tu na kuwaza kwa uzuri kabisa. Alikuwa anawaza jinsi alivyopoteza mke pamoja na mtoto wake. Alikuwa analaani kitendo cha kuondoka Songea Tanzania bila kwenda kujitambulisha nyumbani kwa shangazi yake na Tausi, maana aliporudi kwa shangazi yake ambaye alimtesa sana Tausi, alikuta Tausi mwenyewe hakuwepo pale nyumbani. Ina maana kwamba sitawaona tena mke wangu pamoja na mwanangu? Alikuwa anawaza vile Eugene, na huku alikuwa anatembea tembea kuzunguka kile chumba ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kama ukumbi wa mkutano. Una mali zote ambazo niko nazo. Ina maana kwamba mke wangu pamoja na mwanangu nimeishia kuwapa vijisenti tu nilivyompatia ile siku ya mwisho. Alikuwa anawaza vile Eugene huku akiwa anakumbuka siku ya mwisho alipokutana na Tausi, alimpatia pesa pamoja na kile kidani na bangili mbili. Akiwa anaendelea tu kuwaza na kuwazua, mara kaja mjumbe na kumweleza kwamba waziri mkuu wake na mshauri wa wanawake walikuwa wanahitaji kumuona. Hapo mfalme akaonekana kutabasamu kidogo, maana watu hawa kidogo huwa akizungumza nao huwa wanampatia faraja kidogo, na hasa kipindi kama hiki cha maamuzi mazito. Waambie waingie tu, mimi nawasubiri, alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa anajiweka sawa kusudi wageni hao wasije wakajua kwamba alikuwa katika mawazo mazito. Kisha akaelekea kwenye sehemu ya kuzungumzia na wageni wake. Sekunde chache tu waliingia watu wawili, watu wazima ambao hawa umri wao ulikuwa unalingana tu na mfalme mwenyewe, nao walikuwa ni mwanamke pamoja na mwanamke. Salamu mfalme wa Mbogolendi. Wote wawili walizungumza vile kwa pamoja, huku wakiwa wanainamisha vichwa vyao chini na kunyanyua mikono yao usawa wa paji za nyuso zao. Ni salama tu waziri pamoja na mshauri. Waliposalimia na wale wawili wakaenda kukaa na kuanza kupeana mawili matatu, mpaka baadaye walipoanza kueleza kilichowaleta mahali pale kwa mfalme kilikuwa ni kitu gani. Mfalme, ukiachilia mbali kwamba wewe ni mfalme wetu, lakini pia ni rafiki yetu mkubwa sana na tumekuwa sehemu nyingi sana pamoja, alizungumza vile yule wa kiume ambaye ni waziri mkuu ambaye anakuwa ni kama mtekelezaji wa maagizo ya mfalme. Wametoa maagizo mengi sana na yametekelezwa, lakini hili la sasa mfalme anaona kama umeliwaisha sana, alizungumza vile yule waziri mkuu ambaye miaka 24 iliyopita alikuwa anasoma chuo pamoja na mfalme Eugene. Ni kwa nini waziri? Ina maana kwamba ninahitaji kusubiri zaidi? Maana miaka inazidi kwenda, nikifa kabla ya kuacha mrithi nchi itaingia matatani, alizungumza vile mfalme Eugene, na hapo akadakia yule mwanamke. Hatuna maana ya kwamba usubiri zaidi, lakini tunakushauri kwa kuwa wewe bado ni kijana na una uwezo wa kupata mtoto mwingine, basi kikao kiwe cha kuitisha uchaguzi wa mke wako na sio kutangaza mrithi wako, alizungumza vile yule mwanamke mshauri ambaye miaka 24 iliyopita naye alikuwa pamoja na watu hawa akiwa anasoma nao kule Matogoro Songea. Hapo waziri akadakia pia, na huyu msichana kuzalia mtoto ambaye atakuja kwa mfalme. Hapo alitulia kusikiliza majibu ya mfalme ambaye hakuwahi kabisa kukubaliana na wazo hilo. Mfalme alitulia kwa sekunde kadhaa, Akainua kichwa chake na kisha kuwatazama wote wawili kwa zamu na kisha alizungumza. Wazo lenu ni zuri sana, lakini Tausi atanielewa vipi siku akisikia kwamba nimeoa mwanamke mwingine? Lazima atajua kwamba nimemtelekeza yeye kwa makusudi mara baada ya kumwachia ujauzito ambao ulimfanya yule shangazi yake amfukuze. Na nitaanzaje kuvunja kiapo changu mimi mwenyewe cha kutokuoa mwanamke mwingine mpaka nione Tausi ameolewa? Alizungumza vile Mfalme Eugene ambaye akishasema hivyo ujue kwamba hakuna chochote ambacho kitabadili maamuzi yake. Ukweli hakukuwa na mabadiliko ya maamuzi yake. Zaidi walizungumza mengi na mwisho wa siku waliaga zao na wale wawili waliondoka zao, japo hawakuafiki swala la mfalme kugawa ufalme nje ya familia yake ambayo yeye alikuwepo. Dr. Irene alikuwa ndani ya gari lake tu anarudi nyumbani, huku moyo wake ulikuwa umechanua kwa furaha siku ile, maana siku aliyokuwa anaisubiri kwa hamu ilikuwa inakaribia, japo alikuwa anaiona kwamba bado Jumamosi ilikuwa ni mbali kusudi aende kule shambani. Mawazo yake yalikuwa tofauti kabisa na mama yake kwamba asiende kulala kule, lakini yeye alichokuwa anakiwaza ilikuwa ni tofauti. Nitamchelewesha Eric kwa makusudi mpaka tulale kule kule, tuzungumze we usiku kucha. Alikuwa anawaza vile Irene pasipo kujua kwamba alichokuwa anakiwaza inawezekana kingempelekea kufanya kitu ambacho alikuwa hajakusudia kukifanya mapema. Irene akiwa anakaribia nyumbani kwao ndipo akasikia habari fulani kwenye redio ya gari yake. Wadadisi wa mambo wanadai kwamba pengine mfalme huyu ambaye ndiye mfalme pekee kutokuwa na mke wala mtoto anaitisha kikao cha kujadili mrithi wa kiti chake na sherehe ambazo hazijawahi kabisa kufanyika kwa miongo kadhaa. Mara ya mwisho ikiwa ni baba yake Mfalme Eric aliyewahi kufanya sherehe hizo za kuchagua msichana wa kuishi naye, ambapo mfalme mtarajiwa huchagua msichana bikira na kumfanya kuwa mke wake. Hapo Irene alitabasamu kidogo. Eric, yani kwamba jina lake ni kama jina la mfalme wa huko Mbogolendi. Ningekuwa na pesa nyingi ningeenda kuona hizo sherehe, maana ni moja kati ya ndoto zangu. Alikuwa anawaza pale Irene ambaye mwisho alijipatia moyo, lakini Eric amesema kwamba atanitimizia ndoto hiyo. Aliwaza pale Irene ambaye wakati ule alikuwa anakumbuka ile bangili moja ambayo ilikuwa imepotea kule nyumbani. Huyo atakuwa ni Margaret tu. Wewe ngoja tuone atavalia wapi hiyo bangili, alijisemea vile Irene ambaye hakujua kabisa kwamba wazazi wake walikuwa wameshaanza kustukia kuhusu mahusiano yake. Wakati ule pia wapelelezi kutoka Mbogolendi walikuwa wanaendelea tu kuzunguka kwenye sehemu za kuuzia na kununua vitu vya thamani. Walikuwa wanajaribu kutazama vitu vilivyokuwa vinafanana na vitu vyao walivyokuwa wameibiwa, na walipolizika kwamba hakuna lolote, waliacha namba za simu na kutoa ofa ya donge nono endapo mmiliki wa sonala hiyo atafanikiwa kupatikana kwa moja kati ya kitu ama kifaa cha makumbusho ya Mbogolendi. Kazi hiyo ambayo walifanya kutoka Jumanne walikuwa wameikamilisha jioni ya siku ya Ijumaa, na kuna wao pia walikuwa wanapanga kutulia pale ubarozini kusubiri matokeo tu. Wakati ule ule Bwana Hassan Jumanne alikuwa anasubiri simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu na Mfalme Eugene, hasa kipindi cha ujana wake wakati anasoma chuo cha uongozi Matogoro, lakini hakuona ujumbe wala dalili ya ujumbe wowote kutoka kwa kijana huyu ambaye hata yeye pia anaitwa Eric. Jamaa yule binti ya kufikisha ile namba ya simu nini? Alikuwa anajiuliza vile Hasani. Mara baada ya kufika nyumbani na kuwakuta wazazi wake wakiwa kwenye maandalizi ya safari ya Peramiho, Irene akawasalimia kwa furaha kweli kweli na kupitiliza chumbani kwake. Aliwaacha wazazi wake walikuwa wanatazama na usoni, huko Dr. Simon alikuwa anamzuia mke wake kwamba asije akamgusia swala hilo mwanaye mpaka watakaporudi siku ya Jumapili. Irene alitumia kama nusu saa chumbani kwake, alioga na kisha kuvaa nguo ambazo huwa zinatumika akiwa maeneo ya karibu na nyumbani. Leo alivalia gauni refu alilotoka nalo pale sebuleni na kuwakuta baba na mama yake wanaendeleza na maandalizi tu. Mama, mimi naenda kwa mama Eric kumweleza kwamba kesho nitaenda na Eric shambani, alizungumza pale Irene, na hapo ni kama mama Irene uzalendo ulimshinda pale pale. Eti Irene, kwa nini usiache tu? Tutaenda wenyewe Jumapili ijayo, alizungumza vile mama Irene kiasi cha kumshangaza hata mume wake kwa sababu hawakuwa wamekubaliana vile, lakini akajua labda pengine mke wake alikuwa anatania tu. Ni kwa nini mama, wacha mimi niende tu, alizungumza vile Irene akiwa anaonyesha kweli alikuwa na nia ya kwenda kule shambani. Wakati ule Margaret aliyekuwa jikoni na dada wa kazi alikuwa ameanza kushukuru kimoyomoyo kwamba Irene asiende shambani na Eric. Hapana mwanangu, naona mazingira ya kule shambani hautoyaweza kabisa. Isitoshe pia wewe ni mgeni kule, unahitaji mwenyeji kwa siku ya kwanza.
Alizungumza vile mama Irene, na hapo mume wake akajua kabisa kwamba kumbe mke wake hakuwa anatania. Ni kweli hakuwa anataka kabisa binti yake aende kule shambani. Wala usijali kabisa mama, nadhani kwa sababu nitakuwa na Eric wala sitaona ugumu wowote ule, alizungumza vile Irene ambaye alianza kumshangaa mama yake kwa badiliko lile la ghafla. Biani kweli kabisa, nadhani Eric atamsaidia kufika, na isitoshe si tumeshampatia namba yule mama wa kule shambani tayari, alizungumza vile baba Irene ambaye aliona wazi kabisa kwamba mke wake alikuwa anataka kuzuia ile safari, lakini wakati ule ule wakasikia sauti kutokea jikoni. Alafu kama ni kesho Eric si anaenda kuuza mamichicha yake kule sokoni, kama ni kwenda bora aende da Irene mwenyewe tu, alizungumza vile Margaret, na hao wote waligeuka kutazama mlango wa jikoni ambako hakuonekana Margaret. Ilikuwa inasikika sauti yake tu. Nimeshazungumza naye, amesema kwamba kesho ataenda asubuhi sokoni, alafu mchana ndo tutaenda shambani, alizungumza vile Irene kwa sauti kama ya kulalamika hivi, ikiwa inaonyesha kwamba alikuwa anaona kama Margaret alikuwa anataka kumharibia safari yake hivi. Okay. Basi nenda. Lakini Irene muondoke mapema na mrudi kesho hiyo hiyo, maana kule kijijini kuna wachawi sana, sijapata kabisa kuona na tena hata msikai kabisa, alizungumza vile mama Irene kwa msisitizo, na nusu Dr. Simon angue kicheko kwa upuuzi ule wa mke wake. Sawa mama, aliitikia vile Irene huku akiwa anatoka nje na kuelekea kwa mama Eric ambaye hakuwa amemtembelea karibia wiki nzima iliyopita. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kutekeleza amri ya mama yake kwa sababu alikuwa amemzananga kutubia. Amesema kwamba kesho ataenda asubuhi sokoni, alafu mchana ndo tutaenda shambani, alizungumza vile Irene kwa sauti kama ya kulalamika hivi, ikiwa inaonyesha kwamba alikuwa anaona kama Margaret alikuwa anataka kumharibia safari yake hivi. Okay. Basi nenda. Lakini Irene muondoke mapema na mrudi kesho hiyo hiyo, maana kule kijijini kuna wachawi sana, sijapata kabisa kuona na tena hata msikai kabisa, alizungumza vile mama Irene kwa msisitizo, na nusu Dr. Simon angue kicheko kwa upuuzi ule wa mke wake. Sawa mama, aliitikia vile Irene huku akiwa anatoka nje na kuelekea kwa mama Eric ambaye hakuwa amemtembelea karibia wiki nzima iliyopita. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kutekeleza amri ya mama yake kwa sababu alikuwa amemzananga kutubia. Amesema kwamba kesho ataenda asubuhi sokoni, alafu mchana ndo tutaenda shambani, alizungumza vile Irene kwa sauti kama ya kulalamika hivi, ikiwa inaonyesha kwamba alikuwa anaona kama Margaret alikuwa anataka kumharibia safari yake hivi. Okay. Basi nenda. Lakini Irene muondoke mapema na mrudi kesho hiyo hiyo, maana kule kijijini kuna wachawi sana, sijapata kabisa kuona na tena hata msikai kabisa, alizungumza vile mama Irene kwa msisitizo, na nusu Dr. Simon angue kicheko kwa upuuzi ule wa mke wake. Sawa mama, aliitikia vile Irene huku akiwa anatoka nje na kuelekea kwa mama Eric ambaye hakuwa amemtembelea karibia wiki nzima iliyopita. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kutekeleza mama yake kwa sababu alikuwa amemzananga kutubia. Amesema kesho ataenda asubuhi sokoni, alafu mchana ndo tutachana nyumbani, alizungumza vile Irene kwa sauti kama ya kulalamika hivi, ikiwa inaonyesha kwamba alikuwa anaona kama Margaret alikuwa anataka kumharibia safari yake hivi. Okay. Basi nenda. Lakini Irene muondoke mapema na mrudi kesho hiyo hiyo, kesho maana kule kijijini kuna wachawi sana, sijapata kabisa na tena hata kabisa kabisa, alizungumza vile mama Irene kwa msisitizo, na nusu Dr. Simon angue kicheko kwa upuuzi ule wa mke wake. Sawa mama, aliitikia vile Irene huku akiwa anatoka nje na kuelekea kwa mama Eric ambaye hakuwa amemtembelea karibia wiki nzima iliyopita. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kutekeleza mama yake mfalme ajaye. Wadadisi wa mambo anasema kwamba mfalme huyu ambaye ni wa kwanza kabisa katika nchi hii kuishi bila mke wala mtoto, katika siku hiyo atatangaza mtu ambaye atatambulika kama mrithi wa kiti cha enzi, na itakuwa ni mara yeye atakapoachia madaraka, na mtu huyo atapewa stahiki zote kama mtoto wa mfalme, ikiwa ni pamoja na kuchagua msichana atakayekuwa mchumba wake, na watu wawili watahamia kwenye ngome ya kifalme inayosemekana kuwa ni ghali zaidi duniani kuliko ikulu zote na kasri za kifalme. Hivyo ndivyo mama Eric alivyosikia kutoka sebuleni kwenye TV, habari ambayo ilionekana kuwavutia sana kina shangazi pamoja na Patricia, maana waliisikiliza kwa makini sana, na mwisho akawasikia wakiwa wananong'ona jambo hivi, japo kuna kipindi sauti zao zilikuwa zinapanda na baadhi ya maneno kumfikia Tausi kule jikoni. Mwacha mtangaze tu na sisi tupumue jamani, maana sikutaka kabisa ili liweze kutokea. Ilikuwa ni sauti ya Patricia na shangazi naye akadakia. Wanadhani angempata ingekuwaje?
Situngenywa maji kwenye vifusi sisi. Wakati shangazi anazungumza yale, ukweli Tausi kule jikoni ni kama alikuwa anaona kama alikuwa anazungumziwa yeye ama mtu wake wa karibu hivi, na hapo ikamjia kumbukumbu ya miaka mingi iliyopita kipindi mama yake akiwa na muhasa kuto kurukaruka na wavulana asije akamkosa mtoto wa mfalme, na mwisho wake akajikuta akiwa anakutana na kijana ambaye mpaka sasa alikuwa anashindwa kabisa kulitambua mpaka jina la baba huyu wa mtoto wake, na yeye alikuwa anamtambua tu kwa jina la kijana. Shikamoo mama Eric. Sauti ya Irene ndiyo iliyomondoa Tausi kwenye lindi hilo zito la mawazo na kumtazama Irene ambaye alikuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia jikoni tu. Marahaba mwanangu, karibu, aliitikia vile mama Irene huku akiwa na tabasamu, na wakati ule maongezi kule sebuleni alikuwa ameshakoma tayari. Eric ameenda mazoezini eh? Aliuliza vile Irene huku akiwa anavuta kiti cha chini na kisha kukalia. Kwani umeshaisahau ratiba yake mwanangu? Mwenzako hata Jumapili anaonaga inamkosesha mazoezi tu, alizungumza vile mama Eric, na wote wakacheka kicheko chepesi hivi. Siku nyingine nitakuwa naenda naye, alizungumza vile Irene na kisha walicheka tena. Lakini mama mwenzako nilikuwa na shida, alizungumza vile Irene huku akiwa anacheka cheka bila kujua kwamba muda ule kulikuwa na mtu amejibanza kwenye korido karibu na mlango wa jikoni ile alikuwa anasikiliza maongezi ya wawili hawa. Sema tu mwanangu, nadhani kama naiweza nitaacha ikusumbue, alijibu vile mama Eric ambaye ukimtazama hakuwa ni mzee sana, maana hata kuna baadhi ya watu walikuwa nakataa kabisa kwamba Eric hakuwa mtoto wa mama huyu. Hapo Irene akajisikia amani kubwa sana moyoni mwake kwa kuona kwamba mama Eric ni kama alikuwa anampenda kama mwanae, japo alikuwa ameshaonyesha dalili za kufahamu mahusiano yake na Eric. Mama, nilikuwa naomba Eric kesho nisindikize shambani, alizungumza vile Irene kwa sauti ya upole iliyohitaji huruma ya mama Eric ambaye alitabasamu kidogo. Lakini wazazi wako wanajua kwamba utaenda na Eric? Aliuliza vile mama Eric huku akiwa anamtazama Irene ambaye swali hili alilijibu kwa uhakika wa 100% kabisa. Ndiyo wanajua, na tena mama alitaka kuja yeye mwenyewe kukuomba, sema yuko busy tu anajiandaa na safari ya kwenda Peramiho, alijibu vile Irene. Hapo mama Eric alitabasamu tena. Na Eric mwenyewe umeshamwambia tayari? Aliuliza vile mama Eric kwa sauti tulivu ya chini, na Irene akaitikia kwa kichwa tu kukubali kwamba alikuwa ameshamweleza Eric. Sawa basi, mimi sina kipingamizi kabisa. Nadhani sokoni ataenda hata wiki ijayo tu, alizungumza vile mama Eric. Hapo mama Eric pamoja na Irene waliendelea tu na maongezi mengine ya hapa na pale mpaka giza lilipoanza kuingia, ndipo Irene alipoaga na kuondoka zake akiwa na lengo la kwenda kumsubiri Eric njiani. Sasa basi, wakati anatoka akakutana uso kwa uso na Patricia ambaye huyo alikuwa karibu kabisa na mlango akiwa anafuatilia maongezi yao muda wote. Kwanza Irene alishtuka sana, maana Patricia au Mama John alionekana kumkazia macho makali sana Irene. Shikamoo, alisalimia vile Irene kwa sauti iliyojaa uoga, maana utazamaji wa Patricia haukuwa wa kawaida kabisa. Ungetaka kusalimia ungeishia jikoni, alizungumza vile Patricia, na huku alikuwa anaelekea sebuleni, na ndio wakati ambao mama Eric alikuwa anajua kabisa kwamba dada yake Patricia alikuwa anawasikiliza maongezi yao. Irene akamtazama mama Eric ambaye yeye alikuwa anamtazama pia. Macho yao yalikutana na mama Eric akaonyesha ishara kwamba aondoke tu wala simjali huyo mwanamama. Irene akaondoka zake na kuifuata barabara kwa lengo la kukutana na Eric, maana hiyo ndo ilikuwa ni mida yake. Eric muda huo alikuwa anatoka mazoezini na huko njia nzima alikuwa anawaza juu ya safari yake ya kesho kule shambani kwake na Irene. Na sasa alikuwa ameshapita madukani na alikuwa amebakiza mita kama 100 kufika nyumbani kwa dokta. Ndipo kwa mbali alipomwona Irene akiwa anakuja, japo kulikuwa na giza fulani la usoni, lakini aliweza kuiona taswira ya Irene, hasa umbo lake matata ambalo lilikuwa limehifadhiwa kwenye gauni refu ambalo hili lilikuwa limemkaa vizuri kabisa katika mwili wake, lakini pia utembeaji wake alikuwa amemjua kwamba huyu ni Irene. Hapo Eric alizidi kuona upendo wa wazi kabisa uliopo kwa Irene juu yake. Yaani kila siku lazima aje anisubiri na kuambia ananipenda kweli, alikuwa anawaza pale Eric kabla hajastuliwa na honi ya gari kutoka nyuma yake. Ilikuwa na pisha tu likampita gari ghafla dogo jeusi ambalo hili nyuma lilikuwa limeandikwa Verosa, licha kumtimulia vumbi, lakini lilipomkaribia Irene ambaye alilipisha mara tu baada ya kuliona lilikuwa linakuja mbio, likaanza kupunguza mwendo na mwisho likasimama karibu yake kabisa Irene. Na huku Eric kijana ambaye alikuwa anakaribia kupoteza nafasi yake ya kuteuliwa kuwa mfalme alikuwa anashuhudia tukio hilo lililokuwa mbele yake vizuri tu.
Na kumbe basi mama Irene naye muda mchache uliopita akiwa chumbani kwake mara baada ya kukaa sana ndani bila kumwona mwanaye Irene akiwa anarudi kutoka kwa mama Eric ambako alikuwa ameenda kumwombea ruksa Eric, akajikuta akiwa anaingiwa na kitu kama mawazo ya ajabu juu ya uchelewaji wa mwanaye kule kwa mama Eric. Usikuta huyo mwanamke ndo anamkuadia mwanangu kwa mwanaye. Haiwezekani muda wote huu Irene awe hajarudi hapa nyumbani, alijisemea vile mama Irene. Wakati ule bado alikuwa chumbani kwake tu. Na walivyo maskini sasa wale. Usikute anataka mwanaye awe na Irene kusudi wajipatie vipesa vya mwanangu tu. Alikuwa anawazia vile mama Irene huku akiwa anainuka na kuelekea sebuleni ambako hakusimama sana. Alitoka mpaka nje ambako giza lilikuwa linaanza kutanda na kuanza kuelekea kwake na Eric. Lakini kabla hajaondoka pale kwake alimuona mwanaye akiwa anatoka pale kwake na Eric na kuanza kuifuata barabara kubwa ambayo ilikuwa nakatisha kuelekea kwao. Hapo mama huyu akaona ngoja msubiri mwanaye ili kusudi wazungumze kuhusu swala la mahusiano yake pamoja na Eric. Alikuwa anapania kuyavunja mapema mahusiano haya kabla hayajashamiri na kuota mizizi, lakini alishangaa kumwona Irene akiwa anapitiliza njia ya kuingia pale kwao. Alikuwa ananyosha na barabara ya kuelekea madukani. Hapo mama Irene akaona kwamba hiyo ndiyo nafasi nzuri kwake, kwa sababu mpaka wanafika huko wanakokwenda na kurudi tayari mwanaye atakuwa ameshamuelewa. Hapo mama Irene akatoka na kisha kuanza kumfuata Irene ambaye alikuwa ameshafika mbali kidogo, na kwa alikuwa na nia thabiti ya kuvunja mahusiano ya Irene pamoja na Eric, na sio kwamba hakuwa anampenda kijana huyu mpole mwenye heshima na bidii ya kazi. Hapana, alikuwa anampenda. Hata Eric angeweza kumtokea mama huyu na kumweleza kwamba alikuwa anampenda, lazima mama huyu angeingia kingi tu, lakini hakutaka kabisa mwanae Irene aolewe na kijana kama Eric, kijana ambaye mpaka sasa hakuwa na uelekeo wowote wa maisha yake. Zaidi alikuwa anaishi kwa kumwagilia bustani na kuuza mboga mboga tu. Atawaeleza nini watu watakaloligundua jambo hili? Alikuwa anawaza vile mama Irene, lakini ile tu anaipata barabara ya vumbi na kumwona Irene mbele yake. Hapo ndipo alipoliona gari likija mbio mbio na yeye kusita kuingia barabarani. Alikuwa anapanga kulingoja lile gari lipite na kisha endelee kumkimbilia mwanae, lakini akaliona lile gari lilikuwa linasimama karibu na mwanae ambaye alikuwa amesimama pembeni ya barabara. Mwanzo alijua labda pengine walikuwa ni watu ambao walikuwa wanahitaji kuuliza mahali fulani, lakini akaona milango ya gari ile inafunguliwa. Alishuka kijana mmoja ambaye japo kulikuwa na giza, lakini aliweza kuonekana jinsi alivyokuwa maridadi kweli kweli. Irene, siamini kabisa macho yangu. Nilijua nitahangaika sana kukupata. Mama Irene aliweza kusikia vizuri sauti ile, japo ilikuwa ni sauti yenye dalili kwamba mwenye sauti ile alikuwa amelewa, lakini alijikuta akiwa anapendezwa nayo kwa kuhisi kwamba kijana huyo mwenye kusimama na virosa jeusi ndiye kijana ambaye Bwana Kidenya alikuwa anamzungumzia kule hospitali. Bwana kumbe alikuwa anakuja kumsalimia huyu mchumba wake. Sasa ni kwa nini asingemleta nyumbani kabisa? Alijisemea vile mama Irene huku akiwa anageuka na kurudi nyumbani kwake bila kufuatilia kilichokuwa kimeendelea kati ya mwanaye pamoja na yule kijana ambaye alikuwa ameshindwa kabisa kumtambua sura kutokana na giza. Umefuata kitu gani? Aliuliza pale Irene kwa mshangao, na huku alikuwa anarudi nyuma kumkwepa Jafari ambaye huyu alikuwa na yumba yumba kwa pombe na kidogo amgonge. Na amekuletea mazaga, si unajua tena mtoto mzuri kama wewe lazima weekend kama hii ufurahie kwa gift. Uongeaji wa Jafari ulifanya Irene agundue kwamba kijana huyu alikuwa amelewa kweli kweli, na sio Irene peke yake aliyogundua kwamba Jafari alikuwa amelewa. Hata Eric aliyekuwa ameshawakaribia aligundua kwamba kijana huyu aliyesimama na Irene alikuwa amelewa, maana alisikia ile sauti na kuona jinsi Irene alivyokuwa anamkwepa Jafari asimsukume kwa ulevi. Ukweli Eric alikuwa anahisi kitu fulani hivi kikiwa kinauchoma moyo wake kwa kuona kijana huyu mwenye gari alikuwa amesimama njiani na mwanamke ambaye ndiyo kwanza alikuwa anaingia naye kwenye penzi lake, na alikuwa ndiye mpenzi wake wa kwanza kabisa, na tena alikuwa amemsikia akiwa anajinadi kwamba alikuwa amemletea zawadi kwa mpenzi wake huyo. Alikuwa anaumia sana moyo Eric. Samahani Jafari, naomba uingie kwenye gari na kisha uondoke, alizungumzia vile Irene huku akiwa anaanza kuondoka kuelekea upande wa madukani, upande ambao alikuwa anatokea Eric. Na hapo ndipo alipomuona Eric akiwa karibu yao akiwa anakuja taratibu. Msikiliza Irene, hebu simama tuzungumze bwana. Unajua kuna mademu kama wewe wanatafutaga nafasi ya kuzungumza na Jeff, lakini hawapati kabisa nafasi kama hii, alizungumza vile Jafari, na huku alikuwa anapiga hatua ya kumfuata Irene ambaye alikuwa amesimama mara baada ya kumuona Eric. Yo Eric, nilikuwa nakufuata wewe. Njoo nikutambulishe kwa Jafari, yule ambaye unapokeaga simu zake yule, Alizungumza vile Irene huku akiwa anamsogelea Eric na kumshika mkono. Ni kama Eric alifarijika sana kwa maneno hayo ya Irene, maana alilegea na kusimama mara baada ya kushikwa mkono na Irene. Ukweli Jafari kitendo kile kilimuuma mno, ukichanganya na ulevi, akabakia tu amesimama akiwa anamtazama Eric kwa hasira. Na mbaya zaidi, wakati ule ule Irene alizungumza. Jafari huyo hapa anaitwa Eric, ndio mume wangu mtarajiwa, alizungumza vile Irene huku akiwa anajiegemeza kwenye bega la Eric ambaye alikuwa amemshika mkono muda ule. Ni kama Irene alikuwa anamtambulisha hivi, lakini zaidi ya kumtambulisha ilikuwa ni kumkera tu Jafari aache kumsumbua. Ni kweli Jafari alionekana kuzidi kumtazama Eric kwa hasira zaidi. Mambo vipi bro? Alisalimia mbele Eric akiwa bado tu ameshikwa mkono na Irene ambaye alikuwa amejiegemeza kwenye bega lake, na sasa mkono mmoja ulikuwa umeshapanda kifuani. Alikuwa anafanya kama alikuwa anafuta kitu fulani taratibu hivi. Siwezi kuwa na mazoea na watu ambao hawaeleweki, alizungumza vile Jafari kwa hasira na dharau ya hali ya juu kweli kweli, na kumfanya Irene ajikute akiwa anashikwa na mshtuko wa ghafla uliochanganyika na hasira. Lakini alishangaa kuona Eric alikuwa anacheka cheka mwenyewe tu. Alikuwa anacheka kicheko cha kawaida, tena kile kicheko cha urafiki, utadhani alikuwa amechukulia poa sababu Jafari alikuwa ameelewa. Lakini haikuwa rahisi kwa Irene ambaye alionekana kuchukizwa sana na dharau za Jafari kwa mpenzi wake. Tafadhali sana Jafari, naomba uwe na adabu mbele ya mchumba wangu, sawa? Alizungumza pale Irene kwa sauti ya ukali hivi. Kwani uongo? Mimi namjua vizuri kabisa huyo bwege, si huwa anauza michicha kule sokoni kule. Nitasalimia na vipi na hili takataka? Na tena na kushangaa demu mkali kama wewe unazurula na muuza mchicha tu, na usipoangalia atakuwa amekologa huyo fala huyo. Alizungumza pale Jafari ambaye hakujua kabisa kwamba alikuwa anazidi kujaza hasira kwa Irene. Lakini Eric yeye alikuwa anacheka tu, utafikiri yeye ndiye alikuwa amekuja na Jafari kumsumbua Irene. Alikuwa anazidi kumshangaza Irene na kuona sasa upole ule wa mwanaume huyu ulikuwa ni ubwege sasa. Takataka ni wewe Jafari, na ndio maana siwezi kabisa kutembea na mwanaume ambaye analewa kama mbwa koko. Alizungumza vile Irene kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anaweza kuondoka na kumvuta Eric kusudi waondoke zao. Walikuwa wanapita upande wa pili wa gari ile. Wewe demu unaniambiaje mimi? Eti mimi nani? Alizungumza vile Jafari huku akiwa anajitahidi kuwafuata akina Eric pamoja na Irene. Ndiyo wewe ni mbwa koko tu, mlevi mbwa wewe, alafu utembee na mimi dokta mwenye degree zangu. Alizungumza vile Irene kwa hasira kweli kweli, lakini wakati ule ule walishangaa tu ghafla mlango wa gari wa upande ule wa kulia ukiwa unafunguliwa, nusu wajigonge kwa mshtuko, nao walisimama. Waliona kipande cha mtu kinashuka kwenye gari ile. Unaenda wapi shemeji, wakati kaka bado anahitaji kuzungumza na wewe? Ilisikika sauti nzito ambayo iliambatana na harufu kali ya pombe. Hapo Irene akajikuta akiwa anaogopa na kurudi nyuma ya Eric kujificha. Mambo vipi bro? Alisalimia vile Eric na huku alikuwa anacheka cheka kama vile ni watu ambao walikuwa na wafahamu hivi. Achana na mimi we fala, na tena temana na huyo demu tambaa haraka sana. Alizungumza vile Kadoda kwa ile sauti yake nzito na kuzidi kumtisha Irene. Jamani Jafari, ndo kitu gani sasa kutufanyia fujo nyumbani kwetu? Alilalamika vile Irene kwa sauti ambayo ilikuwa inakaribia kuangua kilio hivi. Kadu sema naye fala huyo, analeta kiwingu tu hapa. Alizungumza vile Jafari, na huko kwa akili zake za kilevi alikuwa anaukamata mkono wa Irene na kuukwapua ile utengane na mkono ule wa Eric. Ina maana hujasikia sio? Hebu jikatae basi we dogo. Alikuwa anazungumza vile Kado, na huko alikuwa anapiga hatua kumsogelea Eric ambaye alikuwa anatabasamu na kunyosha mkono kusudi amsukume kijana huyo mpole pembeni. Lakini basi ile tu anagusa bega lake la Eric, alishangaa kuona mkono ukipishana na kichwa kilichosogea usoni mwake kwa spidi kali ya kilomita 200 kwa saa na kutua katikati ya mgongo wa pua yake. Kadoda alipiga kelele huku akiwa anayumba yumba kurudi nyuma na kuvamia mlango wa gari ambao huu haukubakia salama hata kidogo. Kioo cha gari hiyo kilisikika kikiwa kinamwagika tayari kikiwa kimeshavunjika. Sio wake na Jafari peke yao waliokuwa wameshangazwa na tukio hilo la ghafla. Hata Irene pia alitumbua macho kutazama tukio hilo ambalo lilikuwa limeishia tu kwa Eric kumsogelea Kadoda, na kabla hajakaa sawa akambamiza kwa nguvu kwenye kingo za mlango wa gari yao, na hapo akarudi nyuma kidogo kabla hajajibwaga chini kama zigo la mahindi, na kisha aligeuka na kisha kumtazama Jafari aliyekuwa bado amemshikilia mkono wa Irene ambaye wakati ule alikuwa ameganda tu kama vile sanamu ama mtu aliyepigwa na shoti za umeme. Jafari akiwa kama alikuwa amegandishwa pia, alikuwa amekodoa tu macho kwa Eric huku akiwa ameushika mkono wa Irene. Akamwona Eric akiwa anamsogelea, lakini usoni hakuonyesha kukasirika. Hapo Jafari akaona kama vile ni mzimu unakuja usawa wake.
Bahati haikuwa upande wa Bwana Jafari, maana alimuona Eric akiwa anasogea na kisha kuukamata mkono wake, yani ye Jafari, ambao ulikuwa ameukamata mkono wa Irene na kumfanya Jafari aache mkono wa mrembo Dr. Irene. Kisha alishtukia akiwa anapigwa kichwa cha ghafla eneo lile lile kama kadoda alilokuwa amepigwa. Alianguka hatua kadhaa nyuma bila kujiokoa kabisa kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa. Brother, heshima ni kitu cha bure kabisa. Nimekuheshimu na wewe unatakiwa kuniheshimu, na ukikataa kutoa heshima basi utalazimishwa kutoa heshima kwa lazima. Alizungumza vile Eric na kisha alimshika mkono Irene na kuondoka naye kuongoza nyumbani kwao ambako huko hakukuwa mbali kabisa, maana katika eneo hilo na nyumbani kulikuwa ni karibu tu. Nyumbani kwake na Eric. Mara tu baada ya Irene kuondoka, mama Eric aliingia chumbani kwake akiwapita shangazi pamoja na Patricia. Walikuwa wanamsindikiza kwa macho fulani makali hivi, lakini yeye wala hakujali sana. Aliingia chumbani kwake na kujifungia na kufungua sanduku lake la mbao, sanduku ambalo huwa anatunza vitu vyake muhimu. Alipekua kidogo na kisha kuibuka na kichupa fulani kilichokuwa na mafuta fulani ndani yake. Alifungua na kisha kuyanusa kidogo na kisha kayafunga tena, alafu akayatazama huku akiwa na tabasamu tu, maana mafuta haya huwa yanamkumbusha mbali mno, yani siku zile ambazo alikuwa anahifadhi na kwenda nayo kuuza bagia kusudi wayatumie pale ambapo anahitaji kufanya yao na kijana. Maana mafuta haya yalikuwa yanamwongezea hamu ya kufanya tendo na pia yalikuwa yanalainisha kitumbua. Tausi kukaa sana mle chumbani. Alihifadhi tena mafuta yale na kisha kutoka mle chumbani akiwa anakatiza sebuleni kwa lengo la kuelekea jikoni. "Wewe Tausi, unamfundisha kitu gani huyo mtoto wako?" Aliuliza vile Patricia kwa sauti ya masimango na kumfanya mama Eric asimame na kumgeukia kumtazama dada yake huyo. "Namfundisha nini kivipi dada?" Aliuliza vile Tausi ambaye alishajua alichokuwa anamaanisha dada yake kilikuwa ni kitu gani. Ina maana we huoni? Yaani umtoe mtoto hapa aende huko shambani kwa watu na mtoto wa kike. Unadhani unamfundisha kitu gani mtoto? Alizungumza vile Patricia au mama John kwa sauti iliyojaa masimango kweli kweli. Dada, kwani ni vibaya Eric kumsindikiza rafiki yake shambani? Isitoshe hawa ni jirani zetu pia. Alizungumza vile Tausi kwa sauti ya upole iliyoonyesha mkazo wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Tausi, hayo sio malezi mazuri kabisa. Eti rafiki? Rafiki gani ambaye hana mbele wala nyuma? Ama unaangalia uzuri wake alionao? Alizungumza vile Patricia ambaye kiufupi ni kwamba alikuwa amerithi tabia za mama yake. Dada, yule binti sio kama ambavyo unamfikiria. Yule binti ametoka kwenye familia inayojielewa vizuri tu. Alizungumza vile mama Eric na kuondoka zake kuelekea jikoni ambako huko alianza kufanya maandalizi ya mapishi ya kesho ya bagia kama vile kuloweka kunde, sijui kuchanganya na mila ili viibuke. Kwa hivyo mpaka kesho mapema itakuwa tayari kwa ajili ya kuchomwa. Na huku muda wote mama huyu alikuwa anaonekana akiwa anawaza jambo fulani juu ya safari ya mwanae Eric hapo kesho huko shambani. Ukweli ni kwamba Dr. Simon alishangazwa sana na hali ya mke wake ambaye alikuwa anaonekana kujawa na furaha ghafla jioni ya siku ile, maana masaa machache yaliyopita alikuwa anaonekana kunyongea vibaya mno, lakini ile tu kutoka nje na kurudi ndani alikuwa anaonekana akiwa amechangamka sana na kujua kabisa mwenzake alikuwa anafurahia kumuona Irene akiwa anazungumza na kijana ambaye alikuwa na muonekano wa kuwa mwenye uwezo wa kuishi na mwanaye na hata kubadilisha mboga ndani. Lakini kilichobakia na kumweleza achane kabisa na Eric na bakia na huyu peke yake. Alikuwa anawaza vile mama Irene ambaye hakujua kabisa kilichotokea dakika chache zilizopita hapo hatua chache kutokea nyumbani kwao. Irene akiwa ameshikwa mkono na Eric walitembea tu kimya kimya mpaka kwenye usawa wa kuingilia kwake na Irene, kisha walisimama na kuwatazama kina Jafari ambao hawa walikuwa wanajikusanya kusanya pale chini ili kusudi waingie kwenye gari. "Utajuta kwa hiki ambacho umekifanya we mjinga," alizungumza pale Jafari wakati anaingia kwenye gari, na kisha wakawasha gari na kuligeuza gari hilo, wakaondoka kwa spidi ya fujo kweli kweli. Hapo Irene akaachia kicheko kirefu kweli kweli huku akiwa anampiga Eric kifuani. "Sasa unacheka kitu gani? Unadhani ni vizuri?" Aliuliza vile Eric huku akiwa anatabasamu tu. "Jana umewabonda mpaka wanapatwa na kindenda mesi," alizungumza vile Irene huku akiwa anacheka kwa nguvu kiasi cha kushikilia tumbo lake dogo na kusababisha Eric acheke kidogo, na huku Irene alikuwa anazidi kucheka zaidi. Yani kichwa kichwa mpaka wameanguka chini. Kicheko kilikuwa kinaendelea tu kwa dakika kama 4 ama 5, kiasi cha Irene kujikuta akiwa anatokwa na machozi machoni mwake na kujikuta akiwa analalamika. "Eric, Eric, Eric, mkojo, mkojo unataka kutoka Eric."
Alikuwa anazungumza vile kwa shida Irene, huku akiwa anaendelea tu kucheka na kumfanya Eric aanze kumshangaa mpenzi wake huyu ambaye sasa kicheko kilikuwa kimemkamata kweli kweli kiasi cha kushindwa kabisa hata kutoa sauti na kubakia ameshikilia tumbo tu kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia akainua gauni lake mpaka tumboni na kisha kutanua miguu. Hapo Eric hakuweza kabisa kujizuia kutazama kwenye eneo la kitumbua cha Irene ambacho kilikuwa kimehifadhiwa ndani ya chupa fulani iliyokuwa na maua maua, japo giza lilikuwepo katika eneo hilo. Lakini Eric aliweza kuona mtono wa kitumbua uliojificha kwenye mapaja maneno ya msichana huyo msomi ambaye leo alikuwa anafanya kitu cha ajabu mbele ya mpenzi wake huyu ambaye alikuwa amebaki amedoa tu. Alikuwa hajui kabisa maana ya mpenzi wake huyu kufanya vile, mpaka Eric alipoanza kusikia harufu ya mkojo bado alikuwa anashangaa tu, na alipotazama vizuri aliona mkojo ukipenya kwenye nguo ya ndani ya Irene na kushukia kwenye miguu yake na kwenda kutawanyika chini. Lakini Eric bado hakujali mikojo wala kile kituko, akajikuta akiwa anaanza kusisimka kwa muonekano wa mtuno wa kitumbua cha Irene, na ilisababisha dudu yake itutumke na kusimama kwa nguvu, huku Irene alikuwa anaachia gauni lake lishuke chini na kuendelea kucheka kwa nguvu tu. Jamani Eric, utanivunja mbavu mwenzio. Yaani siku zote unajifanya lofa, kumbe una lako jambo. Alizungumza pale Irene huku akiwa anaanza kupunguza kicheko, na mpaka dakika chache baadaye alikuwa ameshapunguza kicheko kwa asilimia kubwa kabisa. Bila sikutegemea kabisa Eric. Yaani leo umenifurahisha sana. Kesho utanikumbusha zawadi yako. Alizungumza pale Irene huku akiwa anamalizia na kicheko chake ambacho Eric hajawahi kabisa kukiona. Hapo Irene alishangaa kumwona Eric akiwa ameduaa tu akiwa anamtazama, na ndipo yeye alipogutuka kwamba alikuwa amelimwaga kojo mbele ya mpenzi wake mpya. Alishusha macho yake chini na kutazama usawa wa dudu la Eric ili kutazama madhara aliyokuwa ameyasababisha baada ya kuinua gauni. Hapo ndipo Irene alipokumbuka ule msemo wa kwamba kumtoa nyoka pangoni. Yaani kwa haraka haraka tungesema kwamba Eric alikuwa ameficha kama ndizi hivi kwenye tracksuit yake ya mazoezi ambayo alikuwa amevaa. Hapo Irene alipeleka mkono na kisha kuigusisha ile dudu kwa kidole chake na kisha alichomoka mbio kuelekea kwao. Alikuwa anamwacha Eric akiwa anamtazama tu kwa mshangao, na huku alikuwa anajiziba ile sehemu yake ya mbele iliyotuna, na huku alikuwa anamtazama Irene ambaye alikuwa amekimbia mpaka mlangoni kwao, na kisha aligeuka na kumtazama Eric ambaye alikuwa bado tu amesimama gizani, akampungia mkono na kupotelea ndani tu. Jafari pamoja na Kadoda waliondoka na gari mbio mbio mpaka mjini na moja kwa moja walienda nyumbani kwa Jafari katika mtaa wa Majengo. Haiwezekani kabisa yule mjinga tuzalishe namna ile. Alikuwa analalamika vile Jafari akiwa anaingia ndani ya nyumba yake na kusogelea kioo kikubwa karibu na mlango wa kutokea nje. Bosi wetu alia tumbo na kesho ndio mwisho wake, alizungumza vile Kadoda, na huku alikuwa anajipapasa kwenye mgongo wa pua yake na kugusa vitu kama maji maji hivi fulani juu ya pua yake. Kisha akatazama kiganja cha mkono wake na kuona kwamba zilikuwa ni damu zilizokuwa zimeshaanza kuganda. Hebu ona sasa alivyonifanya, alizungumza vile Jafari ambaye alikuwa amesimama tu mbele yake akiwa anatazama mpasuko mdogo kwenye mgongo wa pua yake. Yaani bosi, usio na wasiwasi kabisa, lazima huyo mjinga alipia hiyo kesho. Yaani amenistukiza tu kichwa cha pua bila kutegemea. Yaani ningemkamata yule nadhani sasa tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa, alizungumza vile Kadoda kwa hasira na uchungu mwingi kweli kweli. Wajulisha kina Jobo kesho mapema mnaenda kumvizia. Yaani mkimkamata tu mnakuja naye mjengoni, alafu atakachokipata atajuta kuzaliwa mwanaume, alizungumza vile Jafari kwa hasira na sauti ya kilevi hivi. Lakini bosi, yule demu ni mkali sana yule, unajua. Yaani sikuwa nimewahi kabisa kumsogelea karibu yule, alizungumza vile Kadoda, na hapo Jafari alikuwa anatoka kwenye kioo na kulifuata kabati la vinywaji. Lakini analinga sana yule demu yule. Yaani siku nikimpata nitamnywea konyagi yule, alafu namgonga mpaka asubuhi, alizungumza vile Jafari huku akiwa anachukua chupa ya pombe kali na glasi mbili akaenda nazo mezani. Na tena bosi, ikiwezekana unampiga mimba kabisa yule, alizungumza vile Kadoda kwa sauti ya kilevi, na huku alikuwa anaanza kunywa pombe zao tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.